Anko, kuna siri gani kati yako wewe na Chidi Benz? Kwa sababu nilipata taarifa kwamba hata jina Chidi Benz pia wewe ndiye ambaye ulimpatia hilo jina.
Ya, ndio maana nakwambia kwamba kwenye haya maisha, kwenye hii game yetu ina uchawi, chuki, wivu na roho mbaya. Kwa maana game ya sasa hivi imegeuzwa kuwa mkubwa wa wasanii au wa wasanii ni shetani. Na ndio maana wanaamini sana kwenye uchawi, mamungu wao ni waganga wa kienyeji. Na ndio maana kuna wengine hawatoi movie kikamilika mpaka waende kwa waganga. Kuna wengine hawatoi nyimbo zao, video zao mpaka waende kwa waganga. Kama ulivyosikia kuna lebo ukisainiwa hawatoi kazi zako mpaka wakupeleke wapi? Kwa hiyo game ya sasa hivi tofauti na game yetu, game ya sasa hivi imetawaliwa na shetani. Na ndio maana hata mashoga kibao, ushanielewa, kupigwa miti upididi ni mwingi. Sababu inabidi ufanye hivyo ili wewe ushaini. Dunia sasa hivi imetawaliwa na nani? Na shetani. So unaweza ukatoa ngoma kali, lakini watu tu wana wivu na wewe kwa sababu roho zao zinatawaliwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo mimi nina chuki na mashoga kwenye vyombo vya habari mpaka wasanii, na nabifu na wamiliki wa vyombo vya habari, you know that. Nina bifu na mapromota wengi tu. Kwa hiyo unapokuta kwamba una bifu na mashoga, elewa kwamba una bifu mpaka na mabwana zao. Umeelewa? Ni sawa mimi niwe anko niwe na bifu na mkeo, wewe utanipenda?
Hata kidogo.
Au niwe na bifu na mkeo kwenye biashara, si lazima usiku akushtakie. Kuona yenyewe mashoga oga anashtaki kwa waume zao. Huyu Dudu Baya kanitaja, huyu Dudu Baya hivi na hivi. Kwa hiyo naweza nikagewa hela na bwanake, kampe Mwijaku, kampe Chidi Benz ili amtukane. Kwa hiyo hawa ni user, wanatumika kwa hela ndogo kumshambulia Dudu Baya aliyesimama kwenye haki na ukweli. Kwa sababu haki na ukweli ni Mwenyezi Mungu, uongo ni shetani, ushoga ni shetani, dhuluma, ukatili kwa wengine, kuwanyima upendo, amani na furaha, wewe ni agent wa shetani. Mtu wa Mwenyezi Mungu ni yule anayenyunyiza amani kwa wengine, upendo kwa wengine na furaha kwa wengine, sababu Mwenyezi Mungu ni upendo, amani na furaha. So mimi simshangai Chidi Benz, jina nilimpa mimi, alikuwa anajiita Benzino. Benzino kuna mwanamuziki mkubwa sana, malegend wanamjua, na ndio mmiliki wa magazine inayoitwa XXL. Alistaafu nafikiri kwenye 2003 na 4. Kwa hiyo akajikita kwenye biashara zake, sasa hivi ni mtu mzima. Chidi Benz kipindi hicho yeye yuko Choka Mbaya unit, mbeba begi la Professor J kwenda mikoani, kukiwepo na DJ Choka, nafikiri unamkumbuka.
Kumbuka DJ.
Kama blogger wa mwanzo alikuwa DJ Choka. Kwa hiyo Professor J akiwa kwenye show mikoani na wasanii wengi tu wa hip hop alikuwa anawapigia nani? DJ Choka. Na alikuwa anamiliki blog ambayo tukitoa nyimbo tunampelekea na iweka ili watu wa download kwenye YouTube. Sawa. Kabla hazijaja nafikiri TV online, unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo DJ Choka alikuwa Choka Mbaya unit. DJ Choka tukampa jina Mr Appetite. Kwa nini tukamuita jina Mr Appetite? Hapa.
Apenda kula sana DJ.
Sana muulize Professor J.
Yeah, sure.
Na wewe unajua hicho kitu. Tukaita Mr Appetite. Sasa mimi nakaa Mwenge nyuma ya TRA, TRA ilikuwa haijajengwa kwenye magorofa ya jeshi pale. Kwa sababu tulikuwa tunatembea tu Kitonyama, tulikuwa tunakaa mimi, Professor J, yani kama majirani, neighbors. AY hapa, M1FA, mimi pale, Professor J hapa.
Afu enzi hizo washikaji sana.
Washikaji sana. Gari la Professor J mimi naendesha, kama la kwangu na matatizo, la kwangu anachukua, Mwana FA anachukua la kwangu kama la kwake na matatizo, hata wiki. Hivyo tu hivyo ishi. Kwa kutembeleana tulikuwa hatuna game ya kichawi ya chuki hivi na lomba. Siku hizi watoto hata kushikana mikono wanakwepana. Hawatembeleani kwamba atachukua nyota yangu. Sisi hatukuwa na mambo hayo. Ndio yes, ndio maana game yetu, muziki wetu unadumu mpaka leo.
Imani za kishirikina zimetawala.
So Professor J akaja nyumbani kwangu Mwenge akiwa na nani? Na dogo Chidi Benz.
Benzino enzi hizo.
Benzino. Kwa hiyo yeye alikuwa akizunguka mikoani na Professor J mbeba begi. Kwa hiyo Professor J akiwa anachana nani jukwani, yeye kama backup tunaitaga wale wa kuitikia itikia.
Back vocals wale.
Katika kujadili jina, yeye akasema anajiita Benzino. Kaambia wewe dogo, kuna Benzino. Funi msanii mkubwa. Wewe si ni Rashid yeye. Basi iwe Chidi Benz. Kuna Professor J wakakubali pale, wakina DJ Choka wakakubali, kawaulizeni, na yeye akakataa. Labda unga kama bado uko kichwani kwenye ubongo utakataa. Ndio akawa Chidi Benz. Kwa hiyo kwa maana kama nimekubatiza jina, mimi ni babako.
Hujatoka kwenye muziki miaka hiyo. Mimi napiga mashow makubwa East Africa hii. Yeye huyu ni kizazi cha kina Roma. Uongo kweli yangu?
Kabisa anko.
Sio level zetu, sisi ni waasisi wa chonga barabara. Put some respect. Wewe umeanza mziki wimbo mmoja 200,000 300,000 kurekodi studio. Si tumeizalisha hii Bongo Flava, tunaisimamia mpaka inaitwa Bongo Flava. Wimbo 15,000. Mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, ukanifanya nijulikane nchi nzima. 15,000 kwa Master J. Profesa Jay anajiita Niga J, Hard Blasters, Chemsha Bongo Kabujapaga, Utadu Imam Sab. Nitole zote zile 15,000. Kwa hiyo kama ni nyimbo 10 kwa maana yake 150,000. Wewe umetoka kwenye game wimbo 300,000. Put some respect dogo, wewe ni dogo.
God is
Kwa sasa yeye akigewe 50,000 akavute unga. Unakumbuka hata kipindi niko na Wasafi, alikuja from nowhere, akaanza kunishambulia mshamba huyo msukuma sio katoka hapo. Unakumbuka? Mimi nikamchana tu nikamwambia unga unakupeleka pabaya. Na ndio maana unga umekufanya kichwa kimebaki kama anazi. Unakumbuka? Nikamnyamazia. Lakini watu tunakutana blaza blaza. Mara mwisho mimi natibiwa Morogoro Platinum iko Msamvu pale. Nilikutana naye samaki samaki. Ana kidonda hapa kwenye miguu kama likidonda. Unakumbuka naye alikuwa na sijui sasa hivi alivyopelekwa kwenye matibabu kama limepona na nini. Sababu ilikuwa lakini bado lipo.
Saizi ana afadhali. Amepona fulani hivi.
Ila kidonda bado alama ipo.
Kidonda alama ipo.
Kwa sababu ukiwa unatumia madawa kulevya madonda kama huyo waga hayaponi. Nikamwambia Chidi, achana unga, hebu jitibu hapo utaoza huu mguu, kidonda yani mfupa unaanza kuonekana. Anafunga likitambaa hivi.
Amepona, alama tu ndo zimebakia.
Nikaja kukutana kitambaa cheupe nani, nikamuuliza sasa hicho kidonda hivi, nilimwagiwa maji na demu wangu. Hivyo wewe mwagiwa maji ya moto usiungue usoni. Sasa kile kidonda ndo alikuwa anazunguka kila kijiwe anawaonyesha watu. Na umwa naomba dawa hospitali, akigewa hela ya dawa aende kwenye matibabu ndo anaenda kuvuta nini? Unga. Kwa hiyo alikuwa anatumia hicho kidonda kama kitega uchumi na kwenda kuimba show kwenye mabendi ili akitunzwa akavute unga. Sawa. Ndo alivyoishi. Hakuna mtu ambaye huwaga anaumia kama hali anaoipitiaga huyu jamaa akiwa anakula unga, sababu ni msanii mzuri, hip hop nzuri, ana kipaji kikubwa, lakini nachukiaga na kuumia kama mzazi anavyoumia akiingia kwenye unga. Na ana washauri wazuri. Mimi siwezi kukutana naye nikampa 100,000 50,000 kwa sababu najua naenda kula unga. Maana yake nitakuwa nashiriki kwenye kumua. Mtu anayekupa pesa ukale unga, maana yake huyo ni kila. Ushanielewa vizuri?
Nakuelewa anko.
Kwa hiyo Chidi alinishambulia kipindi cha Wasafi na amediriki kusema jana kwamba alikuwa Wasafi nisema ni kibaka ni mwizi. Nilitamka kweli, wewe kweli ni kibaka mwizi kwa sababu ya madawa kulevya. Sasa alikuwa anavuta kipindi hicho. Na teja anaachaga kitu sehemu yote. Teja anaweza akaiba hata chupi ya mamake ndani akaenda kuuza. Uongo kweli? Anaweza akaiba sufuria lina ukoko na akapeleka kwa mama ntilie bila hata kuliosha. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa anko.
Na mimi nilikuwa leader katika misafara, kwa hiyo nilihitaji wasanii wenye nidhamu. So tumekaa sehemu mara simu ya mtu imeibiwa, mara laptop ya mtu imeibiwa. Sipendege hivyo vitu. Tumekaa sehemu mara mtu analalamika kitu kimepotea. Alafu anadiriki kusema kwamba wewe ulikuwa Wasafi, Said Fella alikuwepo pale, mbona kusema hayo unayoyasema sasa hivi Said Fella anaumwa? Kumbukeni wa Tanzania, kipindi hicho hicho niko na Wasafi Bennett, nilishawahi kufanya interview. Kama kuna TV nishawahi kufanya nayo interview, irudisheni hewani. Kama mimi ni mkweli na haki. Nilifanya interview niliwachana Wasafi, yani hasa Said Fella. Nilimchana kuhusu ya Moto Bendi kwamba umepokea milioni 500 ya Moto Bendi umewapa milioni mbili mbili, nikiwa ndani ya Wasafi. Na interview ikaenda, Wasafi wote walishangaa. Sasa huyu mshikaji wetu vipi tena anatuchana? Mimi nikamwambia hivi, sikiliza. Wasafi tumekutana kwenye show. Mimi na kwenye interview nilizungumza, mimi mamangu mzazi na babangu mzazi ni wazazi wangu. Nikigundua babangu mzazi kamdhulumu mtu au kaua mtu, mimi nakaa kwa yule mtu aliyeonewa. Siwezi ukaa upande wa babangu kwa sababu ni babangu. Mamangu mzazi akimtendea ubaya mtu, nitakaa upande ule mtu aliyetendea ubaya, kwa sababu mtenda mabaya ni mtoto wa shetani, mtenda mema ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nasimamia kwenye mema.
Kwenye haki na ukweli. Mimi hata ushahidi naweza nikamtolea yule aliyeonewa na mamangu akaenda jela. Nikamtolea ushahidi yule mtu aliyeonewa na babangu. Babangu aende jela. Kwa mimi ni mtu wa haki na ukweli. Nilifanya interview. Leo unakuja kuropoka. Na kipindi hicho yeye yuko addicted na madawa. Naona kwa sababu hana simu, hana chochote, yuko kwenye mtandao unakumbuka. Labda akuone hiyo interview. Ndio leo jana anakuja kuropoka. Ulikuwa na Wasafi mbona nilishawahi kuachana Wasafi nikiwa nao bila kutamani show zao, bila kutamani pesa zao. Aliyeniita niungane nao kwenye show waliniita ndio. Lakini tulikuwa kwenye show ngapi? 7. Lakini si kwamba mniita kwenye show ndio ninyamaze kimya kuhusu ushenzi wenu, kuhusu ushetani wenu. Na nakumbuka Said Fela alijibu kwa kumposti Dogo Hamidu ambaye ni Nyandutozi, kama unakumbuka.
Alimposti Nyandu nakumbuka.
Yes, unakumbuka? Yaani katika kujibu, kwa sababu nilipasua, nilipiga kombola, bomu zito, Wasafi wakasheki
Alafu kupitia mic zao pia.
kupitia maiki zao pia.
Nakumbuka.
Nishawahi kumchana Diamond nikamwambia unavaa kikuku nini wewe? Huu sio utamaduni wetu na niko nao. Na akaacha kuvaa kikuku. Uongo kweli?
Kabisa.
Mimi nimenyoka. Si kwa sababu niko nayo ofisi moja eti ndio niwe na kufumbia fumbia, ipo hiyo. Mimi nimenyoka. Kwa Wasafi nilikuwa nawapasua na tuko pamoja na show kesho anaambia kuna show Iringa. Nikitokea na naenda kufanya. Kwenye dhambi hatuna ushikaji, kwenye haki na kweli ni washikaji.
Kabisa.
Kwenye mema ni washikaji. Hilo ukienda kinyume na amri 10 za Mungu, Putin hakuelewi.
Putin hakuelewi. Na ile ambalo alisema Chidi Benz kwamba wewe ulikuwepo Wasafi, ukapata bahati ya kufanya collab na Rayvanny, ukakaa karibu na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi unaanza kumsema vibaya Mkubwa Fela. Ameshaanza, yuko kitandani anaumwa, wewe unamkanyagia, unatoa maneno ya kumfedhehesha. Kwa nini unafanya hivyo? Chidi Benz anahoji, hukutakiwa, yani anasema huu sio muda ambao wewe ulitakiwa kwanza kumsema vibaya Mkubwa, ulikuwa ni muda ambao unatakiwa wewe sasa hivi uungane nao ili kuweza kumsaidia Mkubwa Fela.
Nilishasema mabaya yao na dhuluma wakiwa na afya njema. Na ndio maana kipindi na wachana tukiwa Wasafi Festival, si walikuwa na afya njema na tunasafiri mikoa yote, wana vitambi, sio hivyo? This time nimezungumza ukiwa chali tayari Mwenyezi Mungu kakupiga kofi. Kwa hiyo hapa this time unazungumzia your sickness, ugonjwa wako. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na unakumbuka kipindi niko na Wasafi, TID alikujaje naye? Sasa alikuja naye akanishambulia. Kwa hiyo hawa watoto wa Dar es Salaam wa hapa hapa hawa hawapendagi wageni waje washaini hapa. Chuki, wivu na roho mbaya. TID unakumbuka alinishambulia?
Top in
DUDUBAYA kitu gani? Sijui DUDUBAYA kitu gani? Mimi nikamwambia wewe toka umezaliwa mimba huko kwenu hapo Unyamani. Paka umezaliwa, shule umeanza huko na mama tu. Paka leo una mvi. Mwachie pumzi mama akae pekee kapange. Nikatoa kama milioni 3 nakumbuka. Akanunue kitanda, kodi mwaka mzima, anunue carpet, fedha, kila kitu. Kwa hiyo hawa
Hiyo hela ulimpa Tidi mnyama. Top in
kwa hiyo unga wivu ni kipaumbele. Ukivuta unga kupigwa miti ni jambo la kawaida. Na ndio maana hata kwenye interview kawatetea sana mashoga, ni washikaji zangu, sijui ni nani na nini. Ukikaa kama ni washikaji zako unalala nao, si ajabu na wewe unamwagiwa. Na ndio maana sasa hivi unatoka matiti. Chidi Benz hakuwa na matiti. Na ndio maana interview umeiona. Wewe hapa sasa hivi unanifanyia interview hapa. Mbona sioni kiuno kina sheki hapa? Yeah.
Imekaza kweli kweli.
Mbona kiuno hakisheki?
Hii jitu la shamba hili.
Mbona mkono umetulia sehemu moja?
Jitu la shamba hili. Umeona?
Sasa lakini yeye interview jana mikono imelegea hivi. Sio chuma tena, Chidi Benz chuma Ilala mabegani. Da stand up hamna.
Amekuwa nani sasa?
Wakati anakula unga, kuna vitu lazima alikuwa anamwagiwa na watu tofauti tofauti. Na hivyo vitu havikupenya kwenye viungo vya mwili kwa haraka.
Ni kwa sababu alikuwa anatumia madawa kulevya, anakausha mwili. Kwa hiyo vikakaa sehemu moja. Lakini alivyoenda kutibiwa sasa, amerudi chibonge kwa sababu sasa sumu ya madawa kulevya imetolewa. Akaanza kula misosi. Kwa hiyo sasa ni time ya vile vitu alivyomwagiwa kuanza kwenda kwenye mikono, ndio maana mikono inalegea, kiuno kinalegea, yani akiongea hadi kiuno. Unajua mtoto wa kike akiongea kakaa kwenye kiti na kiuno kinafanya nini? Kinaongea, mikono inaongea. Sasa ndio alivyo jamaa. Kwa hiyo angalia kifua ni matiti. Kwa hiyo ni hip hop matiti.
Ule sio unene.
Sasa unene gani utoke matiti? Na ndio maana hata watoto wa kiume wengi wakipigwa miti muda mrefu unaona anaanza kutoka maziwa, sio hivyo? Mbona unajifanya kama hujui wakati wa Ndondoni?
Pazito.
Yes. Unaanza kutoka maziwa. Ila nasema kupitia Africa Now, sijasema Chidi Benz anapigwa miti. Nina wasiwasi. So mimi simsemeagi mtu bila evidence. Ila tu 90% ya wala madawa kulevya, unga, kupigwa miti ni jambo la kawaida. Kwa sababu ukiukosa akikununulia mtu kwambia inama ni faster tu. Wengi wanafanywa hivyo kwa sababu ya unga. 90%, 10% hawavuti, yaani hawafanyi. Ila 90 ya wala unga wanafanywa. So umeelewa vizuri? Na hata mtoto wa kike akiingia kwenye madawa kulevya, yeye inaweza ikawa kwa siku hata wanaume 10, mradi ukimpa 10,000 ya unga anakupa. Akimpa 10,000 ya unga anakupa. Unga hauna star. Kwa hiyo sijasema kwamba Chidi Benz anapigwa miti. Na mheshimu mamake mzazi na mabinti zake na waheshimu na wazazi wenzake aliozaa nao watoto, nakiri kwamba sina ushahidi kama anapigwa miti. Ila ni kwamba hayo matiti yametoka wapi? Sebi anapaja kama la Khadija Kopa. Kiuno kimelegea. Hip hop gani hiyo? Haukuwa hivyo, ulikuwa Chidi Benz chuma.
Konki. Alikuwa chuma kweli.
Alikuwa anajiita sio Konki, alikuwa anajiita King Kong.
King Kong chuma.
Hey.
Ilala mabegani.
Sasa leo unafanya interview East Africa umelegea vile. Anamsambwanda kumshinda Shilole. Lojolojo teke teke. Vipi? Kwa sasa hivi mwili wake umejaa wingi wa mafuta. Sababu sasa hivi anazunguka na gewa na kina Aisha Buheti, kina Shilole wanampa mabiliani, mapilau, machipsi, makuku, anafakamia tu. Sasa wingi wa mafuta umejaa mwilini na zile ile kumwagiliwa. Sasa hivi sasa zimetawala. Inabidi wale waliompeleka soba waende tena kuondoa sumu ya mafuta mwilini ili arudi Chidi Benz yule chuma. Na mimi nataka hivyo, na game ya hip hop iendelee kuliko unene alionao.
Hivi ni hujapendeza kabisa na kile ambacho alikizungumza Chidi Benz jana wakati anafanya mahojiano yale. Kupenda kabisa kila kauli ambayo alikuwa anaitoa pale.
Kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga ndoa za jinsia moja. Alafu wewe watu wote majenzi wanakuamini wewe ni mwana hip hop. Alafu unakaa unasema mashoga wote, wewe Dudubaya kama ufanyi una mama yako huko na wenyewe wana mama zao, waache wafanye. Na wengi wao mimi ni washikaji zangu. Na ndio maana kwenye comment amepondwa asema sisi tunasimama na Konki Master. Hatukutaki, tunasimama na Konki Master. So ashamed. Una support kitu ambacho Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume walituachia taifa hili likipinga ndoa za jinsia moja. Alafu unakuja kusema maana yako unawasaliti hao wazee, unaisaliti katiba. Mimi naipigania na kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.